Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu kwa sasa hivi. Naomba kwa leo nizungumzie machache kuhusu kampuni au biashara inayohusu makampuni ya mitandaoni. Tazungumzia kampuni moja ambayo inaitwa Affinity. Affinity ndio nitakayoizungumzia, lakini kabla sijaizungumzia Affinity, naomba nizungumzie introduction au maana halisi ya online business zipoje na unawezaje ukaingia na ukapata faida. Online business ni shughuli ambayo unaifanya, lakini lazima uwe na access ya internet na lazima uwe una device ambazo zinaruhusu wewe kuperform online business. Na vitu ambavyo inabidi uwe navyo Mtanzania ili uweze kufanya online business, cha kwanza lazima uwe na device kama simu, kompyuta au laptop. Na kingine lazima hizo device ziwe na access ya nini? Ya internet. Hapo ndipo unaweza ukaperform online business. Na online business ipo na vitu vingi sana. Kuna aina au types za online business. Kuna online business inahusiana na makampuni ambayo yanamruhusu client au mteja kuwekeza pesa yake na then kampuni inaitumia hiyo pesa katika kufanya trading za forex na cryptocurrency, ambapo hapo utapata faida. Lakini ukiachana na hiyo, kuna business ambazo zinahusisha trading. Manake just wewe unakuwa na pesa yako unaweka kwenye kampuni husika, ambapo kampuni inakuwa inakupa signal ambazo utakuwa unazitumia kufanya trading, na faida inayopatikana mnagawana kati ya kampuni pamoja na client ambao ndo wewe investors ambao tunakuita mteja. So tukija kuhusiana na main purpose ya kutengeneza hii video ni kampuni yetu ya Affinity, inaitwa Affinity. Affinity ni kampuni nzuri sana ambayo makao makuu yapo London, Uingereza, ambapo kampuni hii imeanza mnamo mwezi wa 9 mwaka huu. Kampuni ndo imeanza uwekezaji wake, ambapo kampuni hii ina kila kitu ambacho wewe mteja unaweza ukapata faida kutoka kwenye hiyo kampuni. Cha kwanza nianze kuidescribe. Minimum investment imeweka imeanzia dola 30 ambazo kwa pesa ya Kitanzania kwa sasa hivi dola imepanda, tunapata kwenye 85. Maanake dola 30 tunazipata kwa shilingi 85,000 keshi za Kitanzania, unakuwa uko vizuri kuwekeza. Haina limit, haina limitation ambapo ni maximum amount ambapo client anaruhusiwa kuinvest. Lakini ukiachana na hiyo, zile dola ambazo client anawekeza anakuwa analipwa faida. Na kuna package. Package ya kwanza ambayo inaanzia dola ambazo nimezungumza hapo mpaka dola 999, ambapo hapo kampuni imetoa faida ambayo ndo ROI, return on investment ya asilimia 1.5 ya kile kiwango ambacho umewekeza. Kwa hiyo ukiwekeza minimum investment ambayo ni 85,000, chukua 85,000 zidisha na asilimia 1.5, hapo utapata faida ambayo utakuwa unalipwa kila siku katika siku 5 za kazi ambazo ni katika wiki ni siku 5, ambao ni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kampuni hailipi wikendi. Wikendi ni kwa ajili ya kuwithdraw na wikendi ni kwa ajili ya nini? Ya networking. Kwa hiyo networking inafanyika siku zote, lakini unaweza ukafanya pia weekend ukaitumia vizuri katika kuandaa team na kuandaa referral wako katika namna nzuri ya kuwekeza. It's okay.
Kampuni inatoa ROI ya 1.5% kwa pakeji ya kwanza, lakini kuna pakeji tofauti tofauti kulingana na nini? Kulingana na mtaji wako ulionao. Sijui hapo tutakuwa tumeelewana, lakini kama nitakuwa narukaruka au naenda spidi sana, kama utakuwa hujaelewa ni ruksa kuuliza swali, then nitakujibu katika message au nitakujibu kwa kutengeneza video nyingine ya Affinity. Kwa hiyo ROI ni 1.5%, lakini muda wa kufanya withdraw ni weekend. Weekend ndo inatumika kufanya withdraw tofauti tofauti. Ukiachana na weekend, kufanya withdraw ROI inafanyika weekend, lakini bonus zinafanyika kila siku. Yaani bonus zinafanyika kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ambazo utazipata either kwa kuleta rafiki awekeze, rafiki akiwekeza au ndugu yako akiwekeza, zile referral bonus unazozipata, direct income pamoja na binary, hizo unaruhusiwa kuzi withdraw kila siku na muda wowote. Lakini ROI ndo uta withdraw siku ya nini? Siku za weekend ambapo ni Jumamosi katika masaa kama kuanzia saa 2 kwa masaa ya Kitanzania. Haya, ukiachana na hapo kuna nini? Kuna issue nyingine ambayo nimezungumzia hapo kuhusu Affinity ambayo ni nini? Namna ya kufanya investment. Kampuni inaruhusu kufanya investment muda wowote na inaruhusu internal transfer, kutuma pesa kutoka kwa mteja mmoja. Kama mimi mfano nina dola zangu za Affinity, ninaruhusiwa kuzituma kwa mtu mwenye akaunti ya Affinity bila fee yoyote. Na ukiwa una withdraw pesa kutoka kwenye kampuni kwenda kwenye wallet yako, either Trust Wallet au Binance, unakatwa makato ambayo ni 10% ya ile pesa unayoitoa. Kwa hiyo makato ni 10%. Sijui mmenielewa? Hicho ni kitu kimoja. Kingine ambacho naweza nikazungumzia kuhusu Affinity, Affinity ina mifumo mizuri ambayo inaruhusu withdraw, yani withdraw zako ziko faster, na muda ambapo withdraw itakaa ni kuanzia pale unapofanya withdraw, hesabu masaa yako 4. Kwa hiyo unapofanya withdraw utapokea pesa yako ndani ya masaa 4. Affinity inakuwa ime nini? Imeshatuma pesa yako kwenye wallet. Na endapo kama hutopata pesa katika muda huo, ukicontact with admin, admin yuko faster na yuko active katika kujibu na kutatua matatizo yote ambayo yanawakumba client wa ndani ya nini, ndani ya kampuni ya Affinity. Affinity iko vizuri sana, ni kampuni ambayo ni international company, ni kampuni ambayo ni ya kimataifa, inatoa hela, inamwaga fursa kwa watu mbalimbali ambao wapo active na wapo tayari kufanya uwekezaji. So nitumie nafasi hii kuwakaribisha wote Watanzania wote tujiunge pamoja katika kufanya investment katika hii kampuni. Hii kampuni iko vizuri na iko vizuri sana, iko vizuri sana kwa sababu mifumo yake namna ya kuwithdraw na nini imekaa katika mkao wa kibiashara. Hata ukifungua dashboard yake, dashboard imekaa katika mfumo wa kibiashara. So I hope mtakuwa mmenielewa kwa uchache, lakini siwezi nikazungumza mengi ambayo yapo ndani ya kampuni ya Affinity. Hapo ni kwa uchache tu nazungumza. Kwa hiyo ni kwa namna gani mtu anaweza akajiunga na kampuni ya Affinity? Affinity unajiunga kutokana na sponsor, kwamba mtu sponsor ni yule ambaye tayari yupo ndani ya mfumo wa kampuni, ana dashboard, ana akaunti yake ya Affinity, ambapo kupitia akaunti yake atachukua link then atakutumia wewe ambaye unataka ujiunge na kampuni ya Affinity. Kwa hiyo ili ujiunge na kampuni ya Affinity lazima uwe na sponsor. Tuna Kwa lugha nyingine tunazungumza nini? Lazima uwe na top leader wako akutumie wewe ID. Kwa mfano mtu ambaye anataka linki kwa sasa hivi, maanake mimi nitaingia kwenye dashboard yangu ya kampuni ya Affinity, then nitachukua linki nitakutumia wewe uweze kufungua. Ukishafungua account, baada ya kufungua hiyo account, then ndipo utakuwa na uwezo wa kunini ya kuwekeza. Tunawekeza katika mifumo miwili, tunatumia dola ambazo katika coin ya USDT TRC20. Kwa hiyo ukiwa na dola zako ndani ya wallet yako ambazo zipo katika USDT TRC20 unaweza ukafanya uwekezaji, na pia tunatumia coin ya BTC katika kufanya uwekezaji. So welcome to the world of cryptocurrency and get explore of knowledge. Hakikisha una elimu, hakikisha una elimu ya hivi vitu, hakikisha una elimu juu ya hivi vitu ili uweze kupata faida. So nitumie na nafasi hii tena kuwakaribisha katika kampuni safi na nzuri ya inayoenda na kwa jina la AAFINITY. Makao makuu yake ya kampuni yapo England, United Kingdom. Sawa? So hiyo karibu sana katika hii kampuni ambayo inamwaga pesa, of course inamwaga pesa nyingi sana, na ukiitumia vizuri utapata faida. So tunawezaje tukapata faida katika makampuni haya ya online business? Cha kwanza cha kuzingatia, cha kwanza ni muda, time. When pale, yani pale ambapo muda kampuni inaanza kufanya kazi, kama una mtaji, please and please wekeza time. Alafu kingine consistency. Sawa, kingine consistency. Kuna mwingine anakuja kwenye kampuni, kampuni inampa hasara, anapata hasara kwamba ameweka pesa yake imepotea, alafu anakata tamaa. Usikate tamaa, jifunze. Kubali kujifunza haya makampuni yapoje. Alafu ukishakubali kujifunza haya makampuni yakoje, ni trick ndogo tu ambayo inaweza, yani ni trick ndogo ukitumia unapata faida. Kingine ambacho naweza nikazungumzia katika hii video, first of all, yani first of all, avoid vitu viwili katika investment. Avoid fear, uoga. Kitu kingine, avoid greed. Sawa, avoid greed. Kitu kingine, avoid desire. Yani vicontrol hivyo vitu, kwamba fear, kwamba mimi naogopa sijui nikiwekeza pesa yangu. No, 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 no. In order you to get cash flow, ili upate pesa lazima uwekeze. Lazima uwekeze katika asset ili umake sure pesa inaingia katika mfuko. So you have to invest in order to get money. Hakikisha unawekeza ili kupata pesa. Okay? Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa wale wote ambao wataiangalia hii video na kuitilia manani. Karibuni sana katika uwekezaji wa kampuni nzuri sana inayoenda kwa jina ya AAFINITY. My top leader is Nathan Fumawicha. Kwa hiyo Nathan Fumawicha ndio amenifundisha online business kwa kushirikiana na mdogo wake Gadson Musa Fumawicha. Kwa ni brand ile ile, Gadson Musa Fumawicha, Nathan Musa Fumawicha. Kwa hiyo Nathan, thank you very much kwa kunipa elimu juu ya online business pamoja na cryptocurrency. Video zitakazofuata tazungumzia cryptocurrency kuanzia introduction mpaka pale ambapo uelewa wangu unafika. Sijui umenielewa? So video hii pia itakuwa inapatikana katika YouTube channel yangu ambayo inaenda kwa jina la Azizi Funlands.
So ukienda mule kuna video za namna ya kufungua Trust Wallet, namna ya kufungua Binance, introduction to cryptocurrency, na pia nitakuwa natoa mafunzo mengi katika hiyo channel ambapo nitafundisha cryptocurrency nzima, nitafundisha financial literacy, elimu juu ya pesa nitafundisha. Unajua unaweza ukawa na knowledge lakini usionekane kwamba umepiga hatua. Ndo hivyo hivyo namna ya kutafuta hela. Capital changamoto, so capital inatafutwa. Sio kwamba nimefanikiwa sana kumzidi Nathan au sio kwamba nimefanikiwa sana kumzidi Gadson, lakini ninauelewa juu ya hivi vitu kwa sababu nimefundishwa na watu na pia nimefundishwa na watu wengine wengine kama kina Tobias Nyobi. Hivyo. Thank you very much, thank you very much. Thank you for watching. Asante kwa kusikiliza. Asante sana.
Bado.